I was built on self-sufficiency.
What does that mean?
I'm back to my dad. Tumelelewa katika mfumo ambao we're not supposed to depend on anything or on anyone, japokuwa maisha yako hivyo. Kwa hiyo inapotokea hata sometimes kuna challenges kama hizo, then you don't have to find like mtu mwingine to blame au mtu mwingine kama ndo sababu. You have to go back to yourself na kuangalia, okay, imetokea, then wapi tunapotakiwa kurekebisha. Kwa mara nyingi hata ikitokea changamoto, I'm much more focused kwenye solution kuliko hata kufikiria changamoto. Yeah. Kwa hiyo let's say kwa mfano, wakati nimeanza nilikuwa na mfumo mmoja hivi mgumu, kwa sababu nimeanza nilikuwa natumia tailors. They have their own offices. I have the idea, I have the client. Kwa hiyo wao naweza nikawaelekeza kwamba I want you to do it ABC. The office is theirs, the machinery is theirs, wanalipa rent wao. Kwa hiyo mi naenda pale kama mteja mwingine.
Kama mteja mwingine.
Kwa hiyo nikifika pale nazungumza nao, watanifanyia kazi yangu. Kwa hiyo kuna muda wao, kwa sababu wanao wateja wengine pia, you give them your back. Mi nimeenda zangu shule, kwa sababu nilikuwa niko shule still. Wameweka shughuli pembeni, wanaendelea na shughuli nyingine. By the time unafika ndo wanaishika. Kwa hiyo unakuta ile time sasa wewe kudeliver kwa client kwa namna ulivyokuwa umepromise inakuwa ni changamoto. Nakumbuka kuna one of experience ambayo ilinivuruga sana mwanzoni, ilinifanya nikaacha kazi kama 3 weeks, nikasema this is not for me. Nilipata oda na rafiki yangu alikuwa na shughuli kwao, kashaona kwamba okay, this is something jamaa yangu anafanya, let me give it to him. Amenipa kazi over a month before. Hiyo ni very early stages wakati nimeanza, nafikiri niko chuo mwaka wa kwanza or something. Nimepewa ile kazi mapema sana. I had the best tailors ambao nilikuwa nawaaminia with the work they were doing. The challenge ikaa iko kwenye muda, wao kudeliver in time.
Kwenye muda.
Kwa wao nimeshaambia kabisa bana, hii kazi inatakiwa muda fulani, lakini kila nikienda wananichekecha. Lakini sasa I cannot be there 24/7 kwa sababu I also have to be in school.
Ndio.
Kwa hiyo imeenda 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 imeenda, imefika the night before the wedding, yani wedding ni kesho, mpaka leo hizo kazi hazijakamilika. So I had to like kukesha na wale jamaa mpaka asubuhi. Nimekaa nao kwenye wanalala na waamsha, amka bana, tumalizie, kwa sababu sasa there's no any other option zaidi ya kufanya hizo.
Watu wafanye shughuli yao.
Jamaa yangu kule ananipigia sana, nampanga bana, by morning zitakuwa tayari. Sasa kwa sababu zimefanyika late, kukatokea kukosewa kwa vipimo. Kwa by the time imefika asubuhi, tumemaliza kazi, ndio jamaa wamekuja wanazivaa zile nguo, haziwakai sawa sawa. We don't have even spare time kuweza kusema tutafanya adjustment. So I had to refund them ili at least by that morning wakanunue nguo madukani.